Katika madhabahu hii nimemwona Mungu. Nilishuhudia mara ya kwanza kabisa, nikasema makanisa ni mengi hapa Mbeya, lakini kanisa hili lilinitoa kule nilikopanga, nikawa nafuatilia sauti hata nikaja nikaingia katika malango haya. Wakati nimeingia hapa, nilikuwa kweli nimefika ni mahali sahihi. Nilimwangalia mtumishi wa Mungu nikawa naangalia kwa macho ya kawaida, lakini kadri tulivyokuwa tunaendelea na maombi nikaanza kuelewa kwamba kweli huyu ni mtumishi wa Mungu, ni nabii aliyewekwa hapa. Lakini kabla ya Ijumaa haijafika, haya yote aliyokuwa anahubiri leo ilikuwa ni ufunuo tosha, Mungu amemfunulia. Ijumaa kabla hakujacha usiku, niliota nikawa ninafukua kaburi. Wakati nafukua, kwanza ilikuwa ni kama chombo kimejazwa sana matakataka. Wakati nafukua, ghafla ikawa ni kama kaburi, alafu naona ni kama chombo, ni kama jeneza fulani imechorwa. Wakati nafukua, ghafla nikaona ni shimo, alafu lile shimo likaongezeka urefu, maji yakatokea. Maji yalipotokea, nikaona kuna mtu ametoka anataka kunivuta mguu. Nikasema hautaweza kwa sababu nina nguvu ya Mungu. Yule mtu akataka kunivuta akashindwa, lakini ghafla kuna kitu fulani kilitoka juu kikaangukia kwenye maji. Baada ya kuangukia kwenye maji, nikashtuka, nikakuta nipo usingizi. Nikaanza kukemea, nikakemea, nikamwombea na huyu akalipuka mapepo. Nikaomba, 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 lakini Mungu akawa ameniambia kwamba huyu ataenda kufunguliwa kwenye madhabahu ya nabii. Kabla ya leo haijafika ibada, nilipokuwa naomba kwa ajili ya mkutano ambao tutakuwa pale nje, kuna kitu Mungu akawa amenionyesha. Ibada ya leo nikaona watu wanafunguliwa sio kawaida. Na ndicho ambacho nimekuja kukiona hapa. Kweli huyu ni nabii wa Bwana. Nitoke niende wapi? Hapa